Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Levabas. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda amehudhuria kikao cha baraza la madiwani la kawaida. Miongoni mwa mambo aliyoyazungumzia ni tuhuma zinazolituhumu jiji la Arusha ambazo ziliibuliwa na mbunge wa Arusha mjini na kuchapishwa na baadhi ya vyombo vya habari vikieleza kwamba GAMBO afichua upigwaji wa shilingi milioni 250 ununuzi wa eneo la shule. Makonda ameeleza kwamba wakati tuhuma hizo zinatolewa, mkuu wa wilaya ya Arusha alikuwa amealikwa na alikosa majibu juu ya kile kilichoibuliwa na mbunge huyo, hivyo akamwelekeza mkuu wa wilaya asiwe anashiriki tena vikao vya namna hiyo.
Jambo ambalo jana it take me to my surprise. Nimwambia katibu wangu siku wapi. Nikamwambia hebu nimemuona mkuu wa wilaya, lakini nasoma kuna article jiji mnataka kununua ardhi mahala kuna milioni 252 zinataka kupigwa. Sasa nikajiuliza hizi milioni 252 zinapigwa wapi? Alafu kwa nini mnaenda kuongea kwenye mikutano ya hadhara, hamkai kwenye vikao mkatrace? Sasa mkiwaambia kule wananchi waona wote nyinyi ni wezi tu. Na ndio maana nasema jamani, kaeni kwenye vikao. Taarifa kama hizi mnasulubiana kwa nini? Nimeona ile taarifa jana ikanisikitisha. Sasa jamani, bado kuna watu wanahangaika kuiba. Sasa mstahiki meya, baadaye nitataka statement ya halmashauri yako ya jiji. Hizo milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi. Haiwezekani tukawa tunachukulia tu mzaha mzaha. Wananchi hao wanalipa kodi jamani. Hivi wewe fikiria kama wewe mwananchi huko barabara haijajengwa, alafu naambiwa kuna milioni 252 zimefanya nini? Hivi je, mtapata kura kweli nyinyi? Watawaamini kweli? Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Yaani ni kupanda fitina, fitina, fitina. Ushirikina mtaacha lini jamani? Sababu unajua dalili moja wapo ya umaskini ni majungu, fitina. Yaani ukikuta sehemu kuna fitina nyingi na majungu mengi, na ushirikina lazima uwepo. Na hayo ni matokeo ya umaskini. Yaani sehemu ya umaskini dalili yake ni hivi vitu. Acheni hivyo vitu ndugu zanguni. Kama kuna jambo sensitive, una taarifa nalo, tupe. Mwambie meya, kwenye halmashauri yako kuna hili jambo linaendelea. Nimemwambia mkurugenzi lakini sioni majibu anaochukua. Ukiona haelewi, mfuate dasi, kwa sababu kwa mujibu wa, ndio maana mimi hata kuja hapa mimi sio bosi. Bosi ni mstahiki meya. Yeye ndio hata kwenye kuamua niongee kafanya tu ngwana kumkaribisha DC, lakini yeye ndio akunikaribisha kwa sababu kikao hiki sio cha nani? Ni cha meya. Kwa hiyo sisi tunakuja wote na respect ya kwake. Kwa hiyo kama kuna jambo ndani ya halmashauri ya jiji haliendi vizuri, kaeni. Na huyu ni mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kama ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, hizo milioni 252 zinalipwaje? Zinaibiwa vipi? Na nani kahusika? Na hatua gani zimefanya nini? Zimechukuliwa? Hatutakiwi kucheza na hisia za wananchi. Hatutakiwi kucheza na fedha za wananchi. Kama kuna evidence leteni tuchukue hatua. Tusichukue majukwaa ya kisiasa kama sehemu tu ya kusema kuna wizi, kuna wizi, kuna wizi. Sasa wakiunda timu ya kuchunguza wizi ukiwa haupo, maana yake nia ni nini? Sio jambo jema ndugu zangu. Kwa hiyo mstahiki meya, ukimaliza kwenye kikao chako na mkuu wangu wa wilaya na dasi, hizo fedha ambazo, kwa sababu nimemuuliza msaidizi wangu, mkuu wa wilaya alikuwepo? Akasema alikuwepo. Mkuu wa wilaya akasema nini? Akasema momba kalifanyie kazi. Kwa hiyo mmempeleka mkuu wangu wa wilaya mahala mkatoe tamko, alafu lionekane kuna wizi, alafu mkuu wangu wa wilaya hana majibu. Sasa siku nyingine usiende. Lazima ukienda kwenye mkutano uwe na uelewa wa kutosha, sababu wewe ndio gavana wetu, wewe ndio kiongozi. Hawezi kwenda kiongozi hajui, anakuwa taken by surprise, alafu hana majibu. Kwa hiyo picha inatoka pale, serikali inaibiwa, mkuu wa wilaya anasema nini? Kwa sababu nilikuwa natafuta hiyo taarifa. Mkuu wangu wa wilaya akajibu, maskini mkuu wa wilaya mgeni, kaenda kwenye mkutano hajui. Kumbe mtu ana ajenda ndani ya moyo wake, kuna wizi hata hasemi. Sasa labda kwa toa taarifa ili ndugu zangu waunde timu ya uchunguzi pale kwenye mkutano wa hadhara. Sasa jambo sio jambo jema, lakini ningefurahi sana kama ni taarifa sahihi Ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Ifikapo saa 10 tuwajue walioiba hizo hela na hatua ziwe zimeshachukua. Huu mkoa sio wa kuiba. Yaani kama kuna mtu amechukua hizo milioni 252, leo saa 10 lazima awe polisi. TAKUKURU ameshaanza kufanya kazi yake na mtandao wote, haijalishi ni nani. Mkurugenzi wewe kupitia kwa rasi, kama ni mtumishi wa umma ndio anahusika na taarifa hizo zipo, haraka mara moja anasimamishwa na uchunguzi unaanza leo hii. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini maombi yangu kwenu waheshimiwa madiwani, tujiepushe sana na namna ya kutaka kunawa ili wengine waonekane wabaya, wengine wawe. Sisi ni familia moja. Tena bahati nzuri tumetoka kwenye chama kimoja, ukiachilia na ndugu yetu anatuunga mkono, tuko naye. Nyumba inayopendana inaishi hata wakienda nje ya nyumba wanaonekana ile familia iko pamoja. Sio jambo jema, na hili jambo nimekuwa nakiliomba kila mara. Madiwani tulipata nafasi ya kukutana pale ofisini kwangu. Mimi nataka muwe na hela. Moja kwa moja mkoa mzima utachukua na baadhi ya mikoa mingine itaendelea. Lakini sambamba na hilo tumekubaliana jambo jingine la pili, la kwamba watendaji wa jiji watakaofanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato wataajiriwa moja kwa moja TRA, ikiwa ni sehemu ya promotion na bonus kwa utumishi wao mzuri. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtendaji kuanzia mwakani, mwaka wa fedha 2025 mwezi wa 7, atakayeonekana amefanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato katika jiji letu, basi huyo atakuwa na nafasi moja kwa moja ya kuhamia. Wewe fikiria, umeingia na mshahara wako mdogo, unahangaika na posti zako mtaani, umeonekana unafanya kazi bora, ghafla na leo umeingia umechukua na TRA. Itakuwa ni moja jambo zuri na la furaha kwa watu wetu waadilifu na watumishi walio wema, ikiwa sehemu ya kuwapa motisha. Lakini sambamba na hilo, tumekubaliana kuwa na mafunzo ya mara kwa mara kati ya watumishi wetu wanaohusikana na ukusanyaji wa kodi na wale wa TRA ili kubadilishana na kujengeana uzoefu. Jambo hilo na imani litakuwa na tija kubwa katika kuongeza nyenzo ya ukusanyaji wa mapato. Ndugu zanguni, swala la upandaji wa miti nimeshalisema na niwaombe tu, panda mti usipande fitina. Mheshimiwa diwani, unaweza kugeuka tukamwambia diwani mwenzako, shake hand, anasema maana kauli mbiu ya upandaji wa miti mkoa wa Arusha, panda mti usipande fitina. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasema upandacho mtu atavuna. Sasa mara 10 tupande mti, utakuwa na hali ya hewa nzuri, utakuwa na kimvuli, miti mingine utapata matunda. Lakini tukipanda fitina, fitina huwa haiachi mtu salama. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu ya upandaji wa miti, panda mti usipande fitina, sababu fitina haijawahi kumwacha mtu salama. Jamani, ndugu zanguni, kuna ukamilishaji wa miradi. Tuna miradi jamani haikamiliki. Hapo najiuliza jamani, sasa hii miradi tunaombaje kura jamani na miradi isiyokamilika? Mheshimiwa diwani, tunaendaje kwa wananchi kuwaambia nichague tena wakati miradi haijafanya nini? Haijakamilika. Najisikia vibaya kwa sababu mimi nataka kuwa mtumishi mwenye alama jamani. Na natamani sana ninaowaongoza na nyinyi mtamani kuwa watumishi wa kuweka nini? Alama ni kitu utakao kuwa proud of. Yaani hata kama umeshindwa haujachaguliwa tena, ukikaa hivi wananchi wakikuona wanasema kwamba kwenye uongozi wako hii barabara ndio ilijengwa, kwenye uongozi wako hii kituo cha afya ndio kili, kwenye uongozi wako hii zahanati, kwenye uongozi wako hili soko, kwenye uongozi wako hii stendi. Sisi tuna miradi haikamiliki, alafu tunavutana mno, kila siku ni kutafuta mapungufu.
Katika kikao hicho awali, kabla ya kufika kwa mkuu wa mkoa Makonda, Gambo alikuwa miongoni mwa washiriki wa kikao hicho kwa nafasi yake ya mbunge katika baraza hilo la madiwani. Lakini baada ya kuingia kwa mkuu wa mkoa Makonda, haikufahamika alielekea wapi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi mwandishi msomi naitwa Korumba Debabas.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia Kituo cha Mijohoroni kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake, babu, babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote.